Ambao wataenda kuwakilisha mkoa wetu wa Songwe katika mashindano ambayo yameanzishwa na Umoja wa Vijana Taifa chini ya katibu mkuu wetu ndugu Kenani Kihongosi, kama kuleta hamasa, lakini kuvumbua vipaji, pia iwe kama sehemu ya kutafuta pia ajira. Kwa sisi kama mkoa wa Songwe tayari ndo tumeanza leo, lakini mashindano rasmi yatazinduliwa tarehe 19 na sisi tumepangwa kucheza na Mbeya. Tukitoka na Mbeya tutacheza na mshindi atakayepatikana kati ya Rukwa ama Iringa, na baada ya hapo timu itaenda Dodoma kwa ajili ya kama hatua 16 bora kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya taifa. Kwa katika hizi hatua za awali sisi kama Umoja wa Vijana ndo tuna jukumu zima la kuangalia, tunatafuta timu, tunaziwezesha kwa maana ya kufika sehemu mbalimbali na kuendelea. Lakini kwa upande wa usafiri tayari tumeshapata usafiri upo, tayari tuna jezi za mazoezi, tayari tuna jezi kwa ajili ya mashindano. Kwa changamoto nyingine tunaendelea kuzipata kutoka kwa benchi la ufundi ambao watatuambia, na nyie wawakilishi wa rais, wawakilishi wa mkuu wa mkoa ndio wadau wetu muhimu wa kuhakikisha kwamba vijana hawa basi wanakuwa wanapata chachu wa kuhakikisha kwamba wanaenda kutuwakilisha vizuri katika mkoa, kwa sababu wanavyotangaza mkoa ndivyo wanatangaza mkoa na wilaya zake. Baada ya kusema machache haya, nikukaribishe.
Naitwa Anna Joram Gidaria, ni DC wa Ileje. Vijana wa Ileje mpo? Ampo, mbona mmenyamaza? Mpo eh? Eh. Kwanza kabisa niwapongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana na mhamasishaji na kamati ya utekelezaji ya vijana wa mkoa wa Songwe. Lakini pia shukrani za pekee ziende kwa viongozi wetu wakuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya jumuiya ya vijana, kwa katibu mkuu wa vijana Kenan Kihongosi, katika kufikiri na kutafakari kwamba ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna vipaji vingi ambavyo tuna vijana wengi hawapati nafasi, lakini pia hasa ya kuandaliwa kimichezo na ambao wanaweza kufanya vizuri, mwisho wa siku wanaweza wakaajiriwa kwenye kada mbalimbali au kwenye timu mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kwa sababu kama isingekuwa ni kibali toka kwa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, isingekuwa rahisi yeye mwenyewe kama mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya taifa kutoa maamuzi ya peke yake. Jambo hili ni jambo jema sana, lakini kama tunavyojua hakuna mashindano madogo. Haimaanishi kwamba kwa sababu mnaenda kushindana na wana CCM wenzenu au vijana wa UVCCM wenzenu wa mikoa mbalimbali kwamba muende mkafanye mnaweza kumwangusha mwenyekiti wenu kweli? Yaani mkituangusha na maana yake tumeanguka wote. Fanyeni kazi kwanza, ongezeni juhudi za mazoezi. Wengine hapa hawana pumzi. Ushindi huwa hauji kwa miujiza wala hauji kwa njia ya mkato. Ushindi unakuja kwa kumsikiliza kocha, nidhamu na juhudi za makusudi za mazoezi. Yawezekana mazoezi haya hayatoshi kwa sababu ni ya jumla, lakini ni jukumu lako sasa wewe ambaye unayefikiri utakuwa kwenye ile timu bora ya kwenda kutuwakilisha, ukachukua juhudi za makusudi za kufanya mazoezi ya peke yako ili upate pumzi ya kutosha, lakini pia uzoefu wa kutosha kujua sheria za michezo.